Tanzania ni miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizosaini na kuridhia mikataba, itifaki, maazimio na makubaliano mbalimbali ya kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo na nyepesi. Moja ya makubaliano hayo ni yale yaliyofanyika mwezi Julai 2018 kuhusu udhibiti uzagaaji wa silaha haramu. Uzagaaji wa silaha haramu duniani umekuwa ukisababisha uvunjifu wa amani, ukosefu wa usalama na kusababisha hofu kwa watu, vifo na majeruhi. Kutokana na madhara hayo, nchi wanachama walikubaliana mwezi Septemba uwe ni mwezi wa usalimishaji wa silaha haramu. Katika kutekeleza makubaliano hayo, Tanzania kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni Mbunge, kupitia tangazo la serikali namba 619 la tarehe 15 Agosti 2023 ametoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa mtu yoyote atakayesalimisha silaha ambayo anamiliki kinyume cha sheria. Mamlaka aliyopewa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya kifungu cha 64 sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 sura ya 223. Masharti ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari ni kama ifuatavyo. Usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari nchi nzima utaanza tarehe 1 Septemba 2023 hadi tarehe 31 Oktoba 2023. Silaha haramu zinapaswa kusalimishwa katika kituo chochote cha polisi nchini, ofisi ya serikali za mitaa au kwa watendaji wa kata au shehia kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Jeshi la Polisi nchini linasisitiza kuwa silaha haramu nje ya muda ulioainishwa katika tangazo la msamaha atachukuliwa hatua za kisheria. Hivyo, ili kuepukana na usumbufu wa kukamatwa, zingatia muda wa msamaha uliotolewa. Mtakumbuka mwaka jana mwezi Septemba 2022 serikali ilitoa msamaha wa kutoshtakiwa kwa kama huu, ikiwataka wote waliokuwa wanamiliki silaha haramu kinyume cha sheria wazisalimishe kwa hiari. Hata hivyo, baadhi hawakuitikia wito huo. Kutokana na hilo, jeshi la polisi lilifanya operation mbalimbali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani, jumla yao wakiwa ni 221 kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria, pamoja na watuhumiwa 17 waliokuwa wanamiliki risasi kinyume cha sheria. Jeshi la Polisi nchini linatoa wito kwa wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hii adhimu ili kuepuka kukumbwa na mkono wa sheria, kwa kuwa mara baada ya kipindi cha msamaha kuisha litaendesha operation na msako nchi nzima ili kuwabaini na kuwakamata wale wote watakaopatikana wakimiliki silaha na risasi kinyume cha sheria. Vile vile tunawasisitiza wananchi wote ambao ndugu zao walikuwa wanamiliki silaha kihalali na wamefariki kuhakikisha nao wanazisalimisha silaha hizo kama tangazo la msamaha huu linavyoelekeza. Pia wamiliki wote wa silaha mnasisitizwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi mabaya na utunzaji wa silaha usiozingatia sheria na kanuni. Atakayekiuka sheria na kanuni husika, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kufutiwa leseni na kufikishwa mahakamani.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.